Asante sana, asante sana wanazengo, asante sana Wakurungwa, wana IBM channel, wana MBM channel, wababe wa kivita basi na historia ya dunia. Machache ni wazi kwamba uko barani Ulaya mambo ni mukide, mambo ni magumu uko nchini Ukraine katika vita vya Urusi na Ukraine ambao vilianza mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, bado mambo ni mpekeche mpekeche, lakini pia tukio kubwa ambalo limetokea ni wazi kwamba mfalme wa Uingereza King Charles amekutana nacho kile ambacho hakutegemea kama huenda angekutana nacho, kwa sababu amejikuta akitupiwa mayai visa na baadhi ya raia wa Uingereza, na raia huyo ameshakamatwa. Lakini unapoona mfalme mpaka inafika hatua anatupiwa yai visa, maana ni kwamba sio dalili nzuri katika uongozi wake hata kidogo. Maana ni kwamba Uingereza haiko salama tena, ama utulivu umekuwa ni wa kuunga unga na manati. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo jinsi itakavyokuwa. Lakini pia kingine ni wazi kwamba tumeshuhudia pia upande wa Marekani kama wanavyojizatiti ya kwamba wao ndio taifa kubwa lenye nguvu duniani, wao ndio taifa kubwa lenye uchumi mkubwa duniani, wao ndio taifa kubwa lenye teknolojia kubwa duniani, wao ndio kila kitu. Lakini kwa sasa hivi ni wazi kwamba zama zimebadilika na zama zinabadilika na mambo yanakwenda kwa kasi sana kuliko vile ambavyo wengi tunavyodhani. Mambo yanakwenda kwa kasi mno kuliko vile wengi tunavyofikiria. Kipindi wewe umelala, basi wenzako ndio wanaamka. Ukiwa mvivu wa kufikiria, basi wenzako watafikiria kwa niaba yako. Ukiwa mvivu wa kuchukua maamuzi, basi wenzako watachukua maamuzi kwa niaba yako. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba huko nchini Marekani Republican wanaongoza kama nilivyoweka hapo juu unavyoona, Republican wanaongoza karibia pande zote, wanaongoza kwa ushindi mwembamba sana, lakini Republican wanaongoza. Ni furaha iliyoje kwa upande wa Republican, kwa upande wa Donald Trump ambaye amesema mnamo siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2022 alisema atapata muda wa kulihutubia taifa, kujipongeza na kufurahia ushindi wa Republican, moja ya chama kikongwe kabisa nchini Marekani. Sio tu kikongwe, na ni moja pia ya chama cha kwanza kabisa, chama cha zamani zaidi ulimwenguni ukiacha vyama vya Uingereza. Lakini hata hivyo pia ifahamike ya kwamba Marekani huyo huyo ambaye ni mfadhili mkubwa wa migogoro ulimwenguni, ndo kiranja wa dunia anavyojiita yeye, kwamba yeye ndo msimamizi mkubwa, ndo mwenye mamlaka ya kusimamia maisha ya watu ulimwenguni kote, kwamba wote sisi huku duniani tunafuata mkumbo, tunafuata upepo wa Marekani. Watu wote ulimwenguni basi tunaishi kwa kufuata siasa na upepo wa Marekani. Hata hivyo tumeshuhudia wazi kwamba Marekani ameendelea kuongeza misaada zaidi, na mnamo tarehe siku ya leo tarehe 11 ametoa zaidi ya dola milioni 400. Maana kwamba kila wiki ametoa akitoa pesa. Sijajua pesa hizo zinaenda wapi, sijajua pesa hizo zinafikaje fikaje ama zinatumika tumia hatujui. Lakini pia bunge la Congress, bunge la Marekani, mpaka sasa hivi bunge hilo linatawaliwa na wabunge wengi wa Democrat, wa Republican, wamesema kwamba siku za usoni, muda si mrefu, punde si punde, wanakwenda kuhoji mambo kadha wa kadha, wanakwenda kumhoji Joe Biden kwamba alifanyaje fanyaje. Maana vitu vingine vinafanyika kiholela holela. Kwa hiyo Joe Biden ataenda kuhojiwa, ataenda kuwekwa kati na bunge kwamba anafanyaje fanyaje na anatoaje hizo hela na misaada hiyo inatokaje tokaje, kwa amri ya nani, kwa sheria ipi, kwa bunge lipi, kwa ataenda pia kuhojiwa Joe Biden. Lakini pia kuna utata kidogo juu ya mtoto wa Joe Biden, huyu anaitwa Hunter, ambaye pia kwanza wazi wazi kwamba ni mkwepa kodi maarufu sana, mkwepa kodi maarufu sana. Lakini pia kuna mambo kadha wa kadha hajakaa sawa kwa bunge la Marekani na Republican wanakwenda pia kuhoji na kumpeleleza na kumfuatilia mtoto wa Joe Biden kwamba utajiri wake na biashara zake zinakwendaje kwendaje. Maana kuna harufu ya ukwepaji kodi, kuna harufu ya matumizi mabaya ya pesa, kuna harufu fulani hivi ya rushwa na mambo kadha wa kadha pia. Lakini pia vile vile wanakwenda pia bunge la Republican wanakwenda pia kuangalia upya vita vya Urusi na Ukraine.
Na misaada ambayo imekuwa ikitoka Marekani kila wiki kwenda nchini Ukraine. Angali Marekani kuna mambo mengi sana kuna shida nyingi sana, na sio tu Marekani na duniani kote, lakini pia wanakwenda kuhimiza zaidi kwamba Marekani inajitahidi sana mambo ya amani, mazungumzo yafanyike mapema sana kama itawezekana, kama ikibidi, ili kusitisha vita ambavyo vinagharimu maisha ya watu, ambao vinaharibu uchumi, ambao watu wanasambaratika, watu wanakufa pasina sababu za msingi. Lakini pia kikubwa ni kwamba tumeshuhudia mambo huko nchini Ukraine, baadhi ya maeneo, katika baadhi ya maeneo Ukraine anafanya vizuri, katika baadhi ya maeneo Ukraine anafanya vizuri na ameendelea kukomboa baadhi ya vijiji vichache, lakini bado hali kwake ni mbaya. Lakini pia Urusi pia hajakoma kwenda kushambulia nchi nzima ya Ukraine, bado kipigo kinaendelea, kipigo kitakatifu, kwa sababu lengo pia la Urusi ni kuidhoofisha nchi hiyo. Kwa hiyo Marekani yeye anazidi kusapoti tu, lakini Ukraine anazidi kupigwa. Je, Marekani ataisaidia Ukraine mpaka lini? Na je, Marekani hachoki kuisaidia Ukraine? Na je, vita ndio njia pekee ya kumaliza mgogoro wa Urusi na Ukraine? Mimi na wewe ni yangu yetu ni macho, mimi na wewe yetu ni macho. Lakini pia jambo lingine la msingi ni wazi kwamba huko ulimwenguni bado mambo hayajakaa sawa, bado maandamano yameenda kufanyika maeneo tofauti tofauti nchini barani Ulaya kwa sababu tu ya kuyumba ama kutikisika kwa uchumi duniani. Lakini pia jambo kubwa zaidi, Urusi amesema kwamba mpaka sasa kama wao hawataki mazungumzo, basi acha kipigo kiendelee. Na nisema jana wazi kwamba huwezi sikia wakitangaza, lakini pia Urusi ameendelea kupata mafanikio makubwa katika mji wa Bakhmut, ameendelea kupata mafanikio makubwa katika mji wa Lyman, ameendelea kupata mafanikio makubwa katika baadhi ya maeneo. Lakini pia kazi ya kulinda mipaka yake imekuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu adui amepata nguvu mno, na adui anapewa vifaa vingi, anapewa silaha nyingi kutoka kila pande ya dunia. Kwa Urusi ana kazi kubwa sana ya kufanya, na hapo alipofika basi Urusi hana baya. Kuna ambao wanasema oh, Mpoki wewe unashabikia Urusi, Urusi ni shetani tu, hawana lolote wale, wameshindwa vita. Niseme wazi kwamba katika vita hamnaga mshindi, hata iweje, katika vita hamnaga mshindi, sababu pande zote mbili huwa zinaathirika. Taarifa ambazo zimetolewa na Pentagon na serikali ya Marekani zinasema wazi kwamba Ukraine amepoteza wanajeshi 100,000. Sio mimi nimesema, ni Pentagon wamesema Ukraine wamepoteza wanajeshi 100,000 na wanajeshi 100,000 pia wamejeruhiwa vibaya mno. Katika mahospitali wamejaa wagonjwa wa kutosha nchi nzima, na umeme hakuna, damu hakuna. Itakumbuka pia Zelensky kipindi fulani aliomba Umoja wa Ulaya umsaidie mpaka damu, umsaidie. Kwa sababu gani? Katika mahospitali mengi sana nchini Ukraine wamejaa wagonjwa, na taarifa za kuzingatia, taarifa za msingi zinasema kwamba Ukraine kapoteza wanajeshi zaidi ya 100,000 na kapoteza pia watu zaidi ya 100,000 wamejeruhiwa, ambao ni wanajeshi wao, achana mbali na raia. Lakini vile vile pia Urusi, taarifa za Pentagon ambao hatuziamini sasa, sema kwamba Urusi pia kapoteza wanajeshi sawa idadi na hiyo inawezekana pia, lakini mambo ya vita ni mengi, na kipindi hiki cha vita hauwezi kupata taarifa kamili, na mpaka vita vinaisha, hutakaa ujue exactly taarifa kamili, lipi ni sawa, lipi sio sawa. Ndivyo vita jinsi vilivyo. Vita vya kwanza vya dunia vya mwaka 1914 mpaka 918, vita ambavyo vilianzishwa ghafla tu baada ya kuuawa kwa mwana mfalme aliyefahamika Archduke Ferdinand Francis aliyeuawa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1914. Mwisho wa siku ukapelekea kuibuka kwa vita vya kwanza vya dunia, walikufa watu zaidi ya milioni 20. Lakini vile vile kuna taarifa nyingi mpaka leo zimekuwa ni kizungumkuti, zipi ni za kweli, zipi ni za uongo. Vita vya pili vile vile vya mwaka 1939 mpaka 1945, vita ambavyo vilianzishwa na mafashisti Adolf Alois Hitler, Benito Mussolini, wakina Hirohito huko Sugiyama, Hideki Tojo huko nchini Japani, na wakina Charles de Gaulle, wakina Harry Truman, wakina Joseph Stalin. Lengo kubwa lilikuwa kumuondoa Adolf Hitler madarakani. Vita hivi viligharimu maisha ya watu wasiopungua milioni 57, baadhi ya vitabu milioni 60. Lakini mpaka leo kuna baadhi ya mambo Kuwa ni mambo ambayo ni sintofahamu, mambo magumu, hakuna taarifa muhimu, lipi la kweli, lipi la uongo. Kwa katika vita siku zote taarifa nyingi sana ambazo ni za kweli kabisa hutazisikia, isipokuwa utasikia propaganda tu, utasikia uongo mwingi, taarifa nyingi za kupikwa, taarifa nyingi za michongo, kwa sababu taarifa kamili hauwezi zipata leo hata ufanyeje. Watu wengi wanakuwa waelewi. Kwa hiyo unavyosikia nani kashinda kaongoza, nani kashinda kaongoza, hauwezi kujua mpaka pale vita vitakapoisha kamili pap, ndipo utaanza kujua ukweli, na ukweli huo hutaujua siku moja, itabidi utachukua miaka mingi zaidi kufahamu ukweli huo, mpaka wewe unaingia kaburini unashindwa kufahamu ukweli huo. Ni wachache sana ambao watafahamu ukweli huo. Wale ambao wataamua kufuatia kwa kina, hata wao pia hawatafahamu ukweli. Ni kama hivyo unavyosikia kifo cha Osama bin Laden. Nani anafahamu ukweli kuhusu Osama bin Laden? Mambo mengi ni propaganda, mambo mengi yametengenezwa. Kama unasikia vifo vya Ali Baghdadi, nani anafahamu ukweli wa Ali Baghdadi? Mambo mengi ni propaganda, mambo mengi yametengenezwa. Kama unavyosikia taarifa kuhusu Adolf Hitler, si kuhusu Hido Kitojo, Hirohito, wakina nani? Mambo mengi ni ya michongo michongo. Kwa hiyo wasema oh, nyie mnashangilia vita. Hakuna mtu anayeshangilia vita hapa, isipokuwa tunajaribu kutoa kile kidogo ambacho tunakifahamu, kuchambua ili kuweka mambo sawa, ili kuepuka watu kuishi maisha ya michongo michongo. Kwa hiyo ni wazi kwamba niseme Mwakilembe na wengine wote kwamba kitabu chetu cha Ukuu wa Mwafrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu hiki kinauzwa kwa bei ya mtoto wa mkulima, bei ya binti mwana wa Mwafrika ambaye ni shilingi 25,000 tu. Na kitabu kingine pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni, kinauzwa kwa shilingi 30,000 tu, bei ya mwana wa Mwafrika shilingi 30,000 tu. Kwa mtu yoyote mwenye kuhitaji kitabu hicho apate maarifa na taarifa nyingi ambazo zimefichwa kwenye maandishi, basi atatupigia simu namba 0762 15 50 25. Atapiga simu namba 0787 14 52 65. Na ni wazi kwamba ukizingatia sana bado vita vinaendelea na haviwezi kuisha leo. Na jana nilisema hivi Mwakilembe na wengine wote wakina Santiago mnaotufuatilia huko na wengine wote, ya kwamba ukiangalia kiundani zaidi kwamba Urusi asipokuwa makini anakuwa katika hatari ya kupoteza, katika vita hivi. Sasa hapo maana sehemu iliyo ngumu iliyobaki ni jimbo la Kherson. Kuna Kherson, kuna Zaporizhzhia. Vita ni vigumu sana, tofauti na jinsi wetu wengi wetu huku tulivyo, ambao tumekuwa ni washabiki tu, tunashabikia hakuna ni hivi, hakuna ni hivi. Vita ni vigumu sana, ni vigumu sana, na pesa nyingi inatumika sana, watu wengi wanakufa, yani kuna nguvu kubwa inatumika hapo Kherson hapo. Kwa hiyo Kherson, manake Zelensky mpaka tufike mwisho wa mwezi huu, mwezi wa 11 mwaka 2022 mwishoni, kama Zelensky hatakuwa amefanikiwa kuchukua hata nusu ya Kherson au achukue yote, kama atakuwa hajafanikiwa kuchukua yote, maana ni kwamba ni wazi kwamba Zelensky hataweza tena kuchukua Kherson mpaka mwaka 2023. Lakini vile vile itamfanya Zelensky aonekane ni dhaifu zaidi. Mbali na kwamba anapewa kila aina ya msaada, anapewa kila aina ya msaada, bado hali ni ngumu. Na Urusi pia vile vile anatakiwa ajirekebishe hapo katikati, afanye mabadiliko makubwa sana ya kiintelijensia na ya kivita, kwa sababu asipokuwa makini vile vile Urusi anakwenda kupoteza vile vile, kwa sababu adui anapata nguvu sana, adui anapewa pesa nyingi sana, adui anapewa silaha nyingi sana, mifumo ya ulinzi, mercenaries, mamluki wa kutosha wamejaa pale Kherson. Kwa maana yake anatakiwa aache mchezo, show no mercy kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo maana vita ina tabia ya kukushangaza. Vita ina tabia ya kukushangaza, na hiki ni kipimo kikubwa sana kwa pande zote mbili, kwa Marekani na kwa Urusi. Lakini hakuna mtu ambaye anashangilia vita, hakuna mtu ambaye anapenda vita. Wameamua wenyewe kuingia vitani, wayamalize kupitia sababu kiangalia ni wazi kwamba sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza kwa wazungu kuingia vitani. Wazungu wanapenda vita. Lengo kubwa la kuunda silaha angamizi, mifumo ya ulinzi yote, mabomu, nyuklia, nini, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki. Na silaha hizo Na Marekani ni kipindi pekee ambacho anapiga hela, lakini Marekani akishindwa vita nchini Ukraine anakuwa ni sawa na kazi bure, na Joe Biden hataingia madarakani msimu ujao, hataingia madarakani, hataingia. Na ndio maana Joe Biden anapana sawa kwamba anamshinda Urusi pale Ukraine ili Ukraine akomboe majimbo yake yote. Kukomboa kwa majimbo yake yote kwa Ukraine kuna faida kubwa kwa Umoja wa Ulaya, kuna faida kubwa kwa Zelensky, kuna faida kubwa sana kwa Marekani mwenyewe. Nje ya hapo Zelensky, Joe Biden hutawaona tena madarakani miaka 3 ijayo wasipokomboa majimbo yote, hutawaona. Na wakikomboa pia majimbo yote, pia vile vile Vladimir Putin huenda usimuone tena, sababu atakuwa katika hali mbaya sana ya kisiasa na kiuchumi nchini mwake. Kwa hiyo ni mwanzo mwisho, bora afe kipa au abakwe beki, lakini lazima magoli yaingie. Kwa hiyo ni vita vya kimkakati, na Urusi akishinda mataifa mengi sana ambako nyuma yake yameshinda. Ukraine akishindwa mataifa mengi sana ambayo yako nyuma ya Ukraine yameshindwa. Maana kwamba tutegemee mabadiliko ya kimfumo ulimwenguni kote. Watu wao, nyie kina Mpoki mnazungumza nini? Mnaipenda sana Urusi, nyie ni mamluki tu, hamna kitu. Marekani hajaanza vita leo. Kwani tulikuwepo? Umoja wa Ulaya hujaanza vita leo, tangu mwaka 1338 AD wanapigana, mwaka 1492 wanapigana, mwaka 1500 wanapigana, mwaka 1600 hapo wanapigana wao kwa wao, 1640, mwaka 1700 wanapigana, mwaka 1800. Kwa wazungu hawajaanza vita leo. Vita ni sehemu ya maisha ya binadamu kwa kipindi kirefu. Sasa ukisema oh, nyie kina Mpoki na Mwakilembe, nyie kina Santiago mnafurahia vita, hakuna anayefurahia vita. Wameanza wao, mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Wameanza wao wenyewe. Kwa wameamini ya kwamba njia pekee ya kutatua changamoto zao ni kupitia vita. Asanteni sana wanazengo. Yangu mimi ni hayo. Yangu mimi ni hayo. Ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika dumu kwetu milele katika Mungu. Kama kawaida kitabu chenu cha Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni. Mtafute Isa Benson Mwakilembe, mtafute Santiago kwa upande wa kanda ya Ziwa, au tupigie namba 0762 15 50 25. Asanteni sana, asanteni sana Wakulungwa.